Najua unastaajabu sana kuniona katika huu msitu, ingawa mliniacha kule ambapo mlipotoka, lakini nikwambie jambo moja tu, wewe unatakiwa kufa.
ZURI binti Nyoka, ZURI binti Nyoka.
Kiongozi, kazi imekuwa ngumu, maana Zuri amekuwa na nguvu kunizidi na tayari ameshaipata magic power aliyokuwa anatumia baba yake.
Sawa, kwa tumeshajua uwezo wa nguvu zake na tumeshajua mahali ilipo sehemu ya siri, basi ni wakati wa kwenda kuiteketeza. Ni wakati wa kwenda kuiteketeza sehemu ya siri ya ZURI binti Nyoka.
Umefika eh? Naona ulienda kujipanga na umerudi tena kwa awamu nyingine. Awamu hii nitakufanya kitu kibaya au tosahau katika maisha yako, na lazima ukamwambie huyo alokutuma.
Sikiliza nikwambie, awamu hii lazima niondoke na roho yako. Mtoto mdogo wewe. Niliondoka mara ya kwanza ili kukupa nafasi wewe ujione umeshinda, lakini safari hii nimekuja kukusambaratisha wewe, kisha kukutokomeza kabisa mbali. Unaniumiza kichwa mimi wewe.
Oh, jaribu tuone uwezo wako umeishia wapi, au umezikusanya vipi nguvu zako. Vyote vya akiba nataka nivione. Oh, kumbe ndo nguvu zako hizo. Safi, nimeziona. Basi kula chuma.
Najua unastaajabu sana kuniona katika huu msitu, ingawa mliniacha kule ambapo mlipotoka, lakini nikwambie jambo moja tu, wewe unatakiwa kufa, na hiyo ndiyo itakuwa hatima yako.
Kwa nini nife? Kosa langu lipi? Na kwa nini nipo katika himaya ya Zuri?
Pole sana. Cha kufanya unatakiwa ufanye kile kitu ambacho ulichoambiwa. Wewe wakufa tu. Nafikiri umenielewa.
Zuri,
Mimi nimeona nikusaidie kwa kile nilichokiona kwenye pete, lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Endapo nikikusaidia, basi na mimi utanirudisha duniani.
Usijali kwa hilo, nitahakikisha nakuwekea ulinzi na nakuahidi kukutoa hapa na kupeleka duniani, kwa sababu muda si mrefu himaya yangu itateketea kwa moto mkali sana.
Ili kulimaliza hili, unapaswa upate cheni na pete, na hivi vyote vipo kule kwenye miamba ya mawe, na yule kiumbe ndio anayetaka kuteketeza himaya yote na kuanzisha himaya mpya. Inapaswa kumzuia.
Natumaini unatambua kitu au siri yoyote iliyojificha katika himaya yangu ya ZURI binti Nyoka. Nisikilize binti, inapaswa tulimalize hili, kisha ndio tupate pete na cheni tuweze kukamilisha kila kitu.
ZURI binti Nyoka, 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 ZURI binti Nyoka. Kuna muda huruma.
Kidi, usifikiri kama unaweza kutoka katika himaya ya ZURI binti Nyoka kabla haujaweza kumkomboa Selina. Alafu sasa nikwambie jambo. Kwa sababu ya Selina ndio maana nimekuacha ukiwa hai mpaka sasa, lakini ilibidi nikuue. Nisikilize, mimi naweza kukusaidia kwa sababu ya Selina. Mtafute Selina na umkomboe, alafu nitakuonyesha njia. Ukishindwa basi muue ZURI binti Nyoka.
Kusema ukweli, mimi mwenyewe nishachoka mateso ya humu ndani. Yaani najikuta nazunguka tu nazunguka tu na sielewi popote ninapoenda. Na huyo mdogo wako Selina, kwa nini sasa kaingia humu ndani? Na najua kabisa hii ni himaya ya ZURI binti Nyoka. Maskini ya Mungu, sijui wapi nitapompatia huyo Selina. Kwani wewe una nguvu kuliko mimi? Si umsaidie tu mwenyewe mdogo wako.
Kidi, hivi unavyoniona nipo kama upepo. Naweza kufanya mambo mengi sana ya kibinadamu, kasoro kushika, yani kukamata, siwezi. Fanya kama vile nilivyokuambia, mtafute Selina umkomboe, kisha nitakuonyesha njia. Zingatia, narudia tena, mtafute Selina. Baada ya kumpata Selina, mimi nitakuonyesha njia, au la Muue ZURI binti Nyoka, kwa sababu yeye ndiye funguo ya kutoka humu ndani kwako.
Naona sasa kazi itakuwa rahisi sana, kwa sababu muonekano wako umefanana na yule anayehitaji anitimizie hii kazi. Hivyo nahitaji unifanyie kazi hii kikamilifu.
Usijali, nilikuahidi nitakusaidia, basi nitakusaidia. Kwa sasa ataniamini na kunifuata na kunisikiliza pia. Tutakuwa marafiki wa muda mfupi.
Itakuwa vizuri sana kama itakuwa hivyo. Fanya kazi niliyokuagiza, kisha baada ya hapo nitakutimizia ahadi yako.
Nilikwambia mwanzo kama utashindwa basi nisione sura yako, bali nione maiti yako. Mtoto mdogo anakushindaje mtu mzima kama wewe? Una sababu gani ya kuwa katika himaya yangu sasa?
Kiongozi, naomba unipe nafasi nyingine, maana yule kiumbe amekuwa kama chuma, amenizidi nguvu. Nipe nafasi nyingine, maana ukishaniongeza nguvu hili litakuwa sawa kabisa, nitalisawazisha kiuhakika mkuu.
Nisikilize, huaga nafasi natoaga mara moja tu na sio mara mbili. Hii kazi basi nitaifanya mwenyewe, maana naona watoto wadogo nikicheka nao watanizalilisha. Na wewe subiri adhabu yako ya kifo. Nadhani unajua nini cha kufanya.
Najua unastaajabu kwa kuniona na huu muonekano. Kuna wakati unapaswa kutumia akili na sio nguvu, maana nguvu unaweza ukafeli, ila akili ukifeli plani A unatumia plani B na kufanikisha ukitakacho.
Ni sawa, lakini kwangu naona kazi inakwenda kwenye hitimisho sasa, na nimefanya kila kitu ulichokuwa unaniambia, tena sasa kwa 90%. Imani yangu inanituma unaweza ukaniacha ili nirejee sasa.
Usiwe na haraka. Wakati mimi naangamiza, nitakuacha uende, maana mimi na wewe mkataba wetu utakuwa umeisha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja ningoje.
Sawa.
Mtafute Selina. Baada ya kumpata Selina, mimi nitakuonyesha njia. Au la, muue ZURI binti Nyoka, kwa sababu yeye ndiye funguo ya kutoka humu ndani kwako.
Riski kwa sasa na vidudu. Nadhani unajua nini cha kufanya ili mwanadamu awe salama.
Binti nyoka, mama Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaundadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi sitaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye,